Hakuna mahali tunachora. Unasimama anaweka mahali ya danger tu. Namna gani? I don't know, tafadhali sana. Hakoslina. Tafadhali sana, unataka haki yetu. Unataka haki yetu. Tunaomba serikali ya Kenya. Sisi iko na palok, iko na shamba. Shamba ingine iko mbali, ingine iko karibu ya nyumba. Anasema hawezi kubali hii.
Dadweynaha iyo dowladda noo imaatay waa salaamantihiin. Dadweynaha iyo dowladdii noo imaatay waa salaamantihiin. Aniga magacayga Yuusuf Macalin Cartaali dhahaa. Bodhai waxaan u malaynaya 50 sana ama 60 sana ala deganay. Dad baa herree ku cunte, dad baa herree ku cunte, dad baa gasi ku dishe, dad baa ajasha u dhinte horteed Bodhai degideed. Inkastoo ajashiisa ay gashay, laakiin wuxuu asiibsaday duurkuu soo gale, nin ay herree ku soo boodo iyo nin gasi ku soo boodo iyo nin libaax ku soo boodo, nin jeer disho, intaasay Bodhai ahayd. Intaasay soo sabraysay. Waxaan ka bixinaa adduunyada male, hataa qaadaa lagu abuure oo lagu jaribeeye, qaadkaa ka baxe oo la gooye la gure. Maanta hadday dowladda imaatay oy damacday inay wax laga suubiyo, inay qaybis la galo, waa wax foolxumo eh. Annaga ma ogolin, ma ogolin. Waxaa kale oo jira carradan Samoa qabiil la keliya fadhaaba, hakuna qabiil ingine. Waad ogtihiin Kenya Cumar Shuuri inuu dhintay. Markii uu bebeeroogi Cumar Shuuri u dhintay. Waxaan raaca Kenya. Kenya aan raaca u dhintay. Maantana hadda ganay Kenya haddaan raacnay, heer la gaaray, ilmaha in wax barteen, wax walba aan ka sayno, inay Kenya ma tihid la dhaho, waa wax xun horta. Kenya ma tihidaa meesha socotaa. Maxaa military noogula soo adeegsan? Maxaa anaga dhib noogula suubin? Maadaama security uu fiican yahay oo maslaxadii ay dadweynaha ay taho, laakiin in loola soo adeegsan laho dhulka adi taraktaar iska marina, adoo lagu weydinin, qiimihiis lagu weydinin, waxa Ilaahay warkiisa la is weydiiya jirin, wax loo fadhiista jirin, sisi hatutaki. Ma rabno annaga. Haddaan dadweynaha naho, waxaan rabnaa maantadaney dhulkaayna inay magtiis nala siiyo. Shaamba iyo dhulka iyo guryaha ku dhisan intaba annagaa leh. Meeshii marto waxaan rabnaa inay nala siiyo haqayn. Carrada annaga leenahay, mchanga hizo yetu. Mchanga ihame. Kenya sisi, maana Kenya hasa sisi. Haijatoka mahali ingine. Sikieni hivi. Mimi naweza kuendelea Kiswahili kwa sababu sisi maana Kenya halisi. Ni maana Kenya hakuna ubaguzi. Maana Kenya iko amani. Maana Kenya iko mwongozi. Maana Kenya iko mwongozi. Mwongozi nitakana ufate amri yake. Sisi ni mwongozi yote. Tumetakana ardhi hiyo alipe serikali vizuri. Ni amesikia kila mtu. Kwa sababu kila mtu, hata Uhuru, tumeingia kari yetu, ameingia yeye. Ni kila mtu ameingia kari yetu. Wao mwenyewe tumetaka aseme kweli. Ni kweli amesema afate serikali amri. Hapana takana kuja askari ni kutisha watu, hakuna kutisha hapa. Sisi watu hiyo ni watu wa Kenya.
Mnataka mahali barabara inapitia mlipo.
Mlipo, sisi tumetaka mlipo. Haki. Hakuna usiasa, hakuna kitu yote. Tumetaka haki. Haki yetu sisi tumetaka. Haki yetu tumetaka kwa sababu kama sisi maana Kenya, ni tumekaa kama maana Kenya, ni tumeua maana Kenya sababu mchanga ni yetu, mchanga. Mchanga ni yetu. Mchanga ni yetu. Mchanga hiyo ni yetu. Mchanga sio ni yetu. Mchanga ihame. Sawa.
Niko hapa kwa Bodhai leo, ambaye unaona hao watu wote walikuja kwa sababu ya Lapsset. Na ile ilisababisha wao wote wakuje, na kulikuwa na shida kati ya watu wa Lapsset na watu wa Bodhai. Kwa sababu hiyo shida ilikuwa, hao watu walikuja na walikuja na programu yao kando, ambayo sisi hakuna beneficiary ambayo hatuwezi pata kati yao. Sababu unaona mtu anakuja hapa kwa kwako, just anakumesha kwa house na ardhi ana land anaacha. So ile shida ilikuwa hapa naye pia, unaona hao watu Lapsset walikuja, huyu mtu unaona almost 50 years alikuwa hapa kwake hapa. Tena anakuhamisha, anakuambia hapa si, then direction naye anatoa ni yeye anakudirect.
Yaani tulikuwa na committee hapa. Committee hana power, ni yeye anakuambia hapa, siwezi pima, inaenda hivi. So tuna request serikali ama wale ambaye mheshimiwa hapa amekuja na wale walikuwa na yeye hapa leo, sisi tupate haki yetu. Kama mimi na represent youth, tunataka hapa pia haki yetu tupate kazi. Hapa unaona hao watu wanakuja kutoka kwa wakazi, kuna kazi zingine hapa sisi wa youth tunaweza fanya, but wanakuja kwa huko mbele, unaona tu watu wengi. Sasa instructions hakuna. Mtu ako hapa 50 years ama 80 years alikuwa hapa, ukimuuliza kitu anasema wanatumia force. Sasa tuna request serikali tupate haki yetu. Ndio sasa tusipopata haki yetu katika kwa serikali hiyo LAPSSET, tafadhali wapitishe huko mahali popote wanataka. Tafadhali tunaomba serikali tupate haki yetu, ndio njia mzuri. Lakini kama si hatupate haki yetu, hapo hatuwezi. Kwa sababu hapa unaona ardhi, hapa unaona tu, hapa kuna mashamba, unaona hapa kuna nini, kila kitu. Unaona kuna nini, mango ambayo hapa tulikuwa everywhere tulikuwa tuna supply. Hapa walikuwa supply ya vegetables, kila kitu tulikuwa tunapeleka Masalani. Unaona sasa issue ingine hapo tulikuwa shamba hatujaenda almost 6 years kwa sababu ya insecurity. Unaona sasa shida ilikuwa hapa tele. Unaona hapa kuna wildlife nyingi, unajua human wildlife conflict between peoples of Bodhai na wildlife. So tulipita hapa shida nyingi, na tunataka tafadhali serikali tupate haki zetu.
Ni Jibril Adan, mkazi ya Bodhai. Naongea kuhusu hii LAPSSET. LAPSSET imepita hapo, imepitishwa, imepimwa 2016. Na ile mahali imepitishwa tunataka ipite. Hatuwezi kubali ipitishwe mahali ingine kama sisi wakazi ya Bodhai. Na ile shida ingine, serikali imetuma wakazi hapo wapime, wale wa LAPSSET kupima, walikuwa hawataka kupima ile mahali wale wa Bodhai waishi, walikuwa wanaishi. Nakwambia hapo sipimi, huko napima. Na ardhi ni yetu, si ya wengine ama wale wametumwa serikali. Sisi kama wakazi wa Bodhai hatuwezi kubali vile tutumie vile wao wanataka. Ardhi ni yetu, nyumba ni yetu, shamba ni yetu, lazima tunataka watupimie mahali sisi tunataka. Kama ni shamba, maanake sisi ilikuwa shida security. Miaka kadhaa hatukuja hapo, tunashindwa kufika hapo shamba yetu, tulikuwa tunakaa nyumbani. Sasa wakati LAPSSET amesema, wamepita wanasema, yani shamba haipimiwi, trakta anapita bila kuuliza watu wenyewe. Nyumba wanataka kupima vile wanataka, sisi hatuwezi kubali hiyo. Sisi serikali tunataka, sisi ndio wananchi. Serikali haiwezi tulazimu sisi wafanye vile wanataka. Vile walipwa wale wa Lamu, lazima sisi tulipwe. Hatutaki yani vile wao wanataka watupitishe. Sisi wananchi wa Kenya, haki yetu, tunataka haki yetu. Yeah.
Very good.
Sawa.
Perfect. Uko sawa, sio sasa? Do it for me.